Feisal anahitajika na mnyama au anaenda kusaini Simba Sport Club msimu huu?
Yaani katika vitu ambavyo katika maswali yako yote umeniuliza, katika sehemu umegonga point afu kwa mtu muhusika ni NYAMI Simba katika hilo swali. Unaelewa eh? Kwa sababu mimi sasa leo nataka nikupe taarifa ambayo kila mtu hata akisikiliza hii clip atashangaa, lakini ni uhalisia. Kwa sababu sisi vitu vingine tunavitoa mbali, tunaambiwa, yani tukikaa na watu tuna katika story tunaambiwa bwana kuna moja mbili tatu, watu wa maana, sio mtu tu mtu wa maana ndani ya Simba. Feisal Salum msakata lake lote lilivyokuwa lilikuwa linaendeshwa na viongozi wakubwa kabisa waandamizi wa Simba Sports Club. Unaelewa eh? Kwa hiyo hata ule mlolongo unaoona kwamba wakwenda Azam ni mlolongo ambao sisi kama Simba Sports Club tulikuwa tunaujua, baadhi tunaujua mambo tunajua. Na nikuhakikishie tu dirisha dogo, kama sio kuna vitu vinawekwa sawa, kama sio dirisha dogo, dirisha kubwa Feisal Toto hamalizi, yani kama atamaliza huu msimu unaokuja unavyoanza, hakikisha ninapokuambia mimi Feisal atakuwa ndani ya Msimbazi, kwa sababu Feisal mwenyewe ndiye alidemand na kusema kwamba yeye hakuna timu ataenjoy na atafurahi akicheza kama Simba Sports Club. Unamwachaje mchezaji kama huyu na ni mzuri? Unaelewa unamwachaje? Unaelewa? Sisi kama Simba Sports kupitia viongozi wetu tulisema huyu mchezaji tunamhitaji na tulifanya kila kinachowezekana na yuko pale. Kama sio dirisha dogo vitu vyake vikikaa sawa, dirisha kubwa 100% Feisal atakuwa ndani ya Msimbazi. Hilo halina.
Kwa hiyo nyinyi ndio mlikuwa mnaongoza jalada la kumtoa pale kwa wananchi.
Sisi hatukuongoza jalada la kumtoa ndani ya wananchi. Mchezaji alikuwa na demand vitu vyake muhimu kabisa ndani ya Simba Sports Club, ndani ya Yanga, lakini Yanga walishindwa kumtekelezea hivyo vitu. Na kwa kweli kwenye maisha lazima tujue kwamba kuna leo na kesho. Leo ukimkuta mtu hajielewi vizuri, akili yake haijakomaa. Feisal alicheza ndani ya Yanga akili yake ikiwa haijakomaa, kuna vitu vingi sana alikuwa anadhulumiwa. Lakini baada ya akili yake kupevuka, kujua kwamba kitu ninachokifanya chenye maslahi zaidi, akaanza kuuliza ndani ya watu. Lakini alikuwa akiwauliza viongozi wake walikuwa wanamficha ficha, wakaona huyu akijua itakuwa shida. Lakini alivyoanza kuuliza watu akaambia kuna vitu hivi, kuna vitu hivi, kuna vitu hivi. Baadaye akaona mimi nimedhulumika sana hapa, inakuwaje? Kwa alivyo demand vile wale viongozi wakaona kama vile unasema mtoto jeuri, kumbe sio jeuri, ameanza kujua haki zake za msingi. Kwa hiyo akademand moja kwa moja kuondoka na anaichukia Yanga totally. Yaani Feisal Toto hata ukimpigia simu sasa hivi ukiongea habari za Yanga anakata. Hataki hata kuisikia Yanga kabisa.
Hata kutaja jina wewe.
Yaani hataki hata kuisikia kabisa. Na sasa angalia jinsi ilivyo. Yaani hivi vitu angalia vilivyo. Sio Feisal mpaka familia yake. Yaani ugomvi wa Feisal na Yanga umeingia mpaka kwenye familia. Yaani huwezi kumwambia kitu mamake Feisal sasa hivi juu ya Yanga, hakuelewi. Unaelewa?
Hawataki kabisa kupasikia.
Kabisa. Ukitaka kuelewana na yule mama nenda kamfanyia interview kuhusu Simba. Mtaongea story safi au kuhusu Azamu mtaongea, lakini kuhusu Yanga atakufukuza.
Kwa hiyo sasa hivi bwana, nyie muda wote mnaweza mkamtambulisha Feisal Salum.
Hilo ni swala la muda tu, ni swala la muda tu. Feisal kuja kwenye viunga vya Msimbazi, awe bora sio bora, lakini sisi tunamhitaji na atakuja ndani ya Msimbazi kwa sababu yeye alikuwa anahitaji Simba. Na kiukweli ipo siku moja atakuwa ndani ya uzi wa Msimbazi, uzi mwekundu na mweupe, atakipiga.
Kwa hiyo Feisal kipindi kile anacheza huku Yanga, lakini moyo wake wote ulikuwa kwenu huku.
Iko hivi, maisha kuna wakati huwa yana change. Yana change vipi? Feisal alikuwa anaipenda Yanga. Unaelewa? Alikuwa anaipenda Yanga na alikuwa anaitumikia, lakini wakati ambao alikuwa hajapevuka. Unaelewa? Kwa hiyo kila kitu alikuwa anafanyiwa Yanga kwa wakati ule alikuwa anaona sahihi. Lakini alivyopevuka baada ya kujua kwamba kuna vitu haviko sahihi, alivyoanza kufuatilia akagundua kwamba kuna vitu haviko sahihi. Alivyoenda kwa uongozi wake wa Yanga wakawa wanamuumbisha kumwambia ukweli na hali halisi. Kwa hiyo alivyofuatilia upande wa pili watu wanampa madini, wanamuelewesha iko hivi iko hivyo. Kuanzia pale ndo alianza kuichukia Yanga totally. Unaelewa eh? Kwamba S alishatuma mpaka mawaziri, mpaka marais alitumwa, mpaka nani mpaka nani, lakini Feisal kwenye moyo wake alishasema mimi no kuchezea Yanga tena. Kama ikiwezekana. Kule Zanzibar kuna kilimo fulani kinalimwa kwenye pembezoni mwa ufukwe wa bahari, kinaitwaje kile? Akasema bora niende, sijui wanaita mwani, bora niende kwetu nikalime mwani kuliko tena kurudi kwenda kuichezea Yanga. Sasa ujue mtu ameshajiapiza. Mpaka rais wa nchi Mama Samia Suluhu alikuja kuamuru wa ugomvi, kuambia Yanga, mnabishanaje na mtoto mdogo? Unaelewa? Mlimalize. Wakalimaliza na yule mtoto ikafika kipindi akaenda zake Azam. Unaelewa? Kwa hiyo niseme tu kama yeye alidemand apite njia ile na kuja Simba na sisi tukambariki, kuja Simba sio tatizo, atakuja Simba, atachezea Simba kwa sababu alitamka mwenyewe kwamba yeye anaipenda Simba na yuko tayari kuvuja damu lake na jasho kwa kuitumikia Simba Sports Club. Asijali muda wote tu.
Bana, tuzungumzie kwa watani zenu wa Dar es Salaam Young Africans. Yanga wameonekana kwa sasa kila siku wanaimarika. Unadhani Yanga wamekuwa bora eneo gani hasa? Usajili wao umekuwa ukikliki, wachache sana ambao wanafeli ukilinganisha na wakono ambao wengine wanakuja wanaishia benchi wanaendelea kucheza wale wale. Yanga wamefanikiwa wapi? NYAMI Simba wewe unavyoona wamefanikiwa wapi Yanga?
Kwanza pongezi kwao. Unajua kuweza kuimarika ndani ya misimu miwili, wanaenda msimu wa tatu bado wako vizuri, ni pongezi sana kwao. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni wapongeze viongozi wao, wako vizuri sana. Wana viongozi wadogo lakini ni viongozi ambao hawadharau jambo. Unajua Yanga tumetofautiana kidogo na sisi Simba. Tuna viongozi ambao wenye weledi sana lakini wana tabia ya kudharau vitu. Wenzetu wale hawadharau kitu. Kiletwe na shabiki, kiletwe na mwanachama kitafanyiwa kazi. Sisi kwetu huku unaweza kumpigia simu kiongozi ukamwambia bwana kuna kiongozi, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Kiongozi anakusikiza haya, amekata simu, imewekwa mfukoni, shughuli imeisha. Lakini wale wenzetu ukipiga simu, bwana kuna hili na hili na hili, atapigiwa mtu fulani kwa tawi, atapigiwa nani, atapigiwa nani, mpaka hilo swali litawekwa sawa. Unaelewa? Na hii ndio inayotakiwa, na ndio maana mimi nalia na uongozi wa Simba bado hawako makini. Wanatia hamasa, wanatia nguvu, tunaweka jihadi kabisa kwenye mechi za kimataifa, lakini mechi zetu za ligi za ndani bado tunazembea kujiona sisi tuko vizuri na hatuwezi kufungwa na timu kama KMC. Jana tulikuwa tunafungwa sisi. Unaelewa? Jana pasipokuwa sare nini, bila ile penalti tulikuwa tunafungwa. Niseme viongozi wetu bado hawako sawa. Kwa hiyo mimi niwape kongolo viongozi wa Yanga. Unaelewa, Engineer Hersi anafanya kazi kubwa kushirikiana na matawi, unaelewa, na viongozi wote wa matawi wanafanya kazi kubwa sana. Mimi najua, unaelewa, najua kwa sababu kuna baadhi ya watu tuko nao jirani, hata watu wa Yanga, unaelewa. Ndugu yangu Bato atakuwa anajua hicho kitu, unaelewa. Kuna baadhi ya viongozi tuko nao karibu kabisa, wananiambia kabisa, nyinyi mwaka huu hamtoboi, kuna 1 2 3. Na unaona ligi inavyoenda na mtu alichokuambia kitu kinaenda hivyo hivyo. Unaelewa, wenzetu wameimarika. Hapa katikati kipindi tunaenda kufungua ligi, Yanga wenzetu walifanya misafara mikubwa sana ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Tanzania, mikoa ya Tanzania. Wenzetu walivuka wakaenda mpaka huko sehemu moja inaitwa wapi huko, wakaenda kufungua matawi huko. Watu tunajiuliza, wameenda kule kufungua matawi, wameenda kufanya nini? Lakini hii ni moja ya kuimarisha timu nje ya uwanja. Maana ya kuimarisha timu nje ya uwanja ndo hiyo. Walienda mpaka Mafia, unaelewa, kwenda kuzindua matawi. Sasa Mafia unakujua wewe? Ushawahi kufika Mafia? Chimbiko la Mafia unalijua? Kule wanaishi watu magaidi, kule wanaishi watu wenye roho ngumu. Unaelewa, Mafia huwezi kuishi. Unaelewa, kwa sababu kile tuseme ni kama kijiji kimezungukwa na maji. Unaelewa? Yaani wale kule huku unasema si kuna watu wanalima wanafanya nini, kule kila kitu kinaletwa. Vitu vinavyolimwa kule ni vitu vichache, labda minazi. Unaelewa? Lakini wao wameenda kule wamezindua matawi, ile ni sehemu moja hatari sana kule.
Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa vinafanyika kule.
Unaelewa? Yaani lazima utengeneze timu nje ya uwanja, lakini sisi viongozi wetu wamekaa tu wanaanza sawa, tutatengeneza mechi chache hizi, tunatumia nguvu kubwa, tunaenda kushinda za kimataifa. Mechi za ndani, ligi yetu ina ushindani mkubwa, usimdharau mtu yoyote, anakufunga.
Kwa hiyo vibuyu vilienda kupasuliwa kule au vipi?
Haijalishi walienda kupasua vibuyu, walienda kufanya, lakini wamefanya kazi kubwa sana kuitengeneza timu yao, na unavyoiona inaimarika nje ya uwanja na ndani ya uwanja, sio bure. Unaelewa? Kocha waliompata Yanga, mimi nawaambiaga kila siku watu ni kocha wa kawaida sana, lakini anabebwa na uwezo wa wachezaji na ile confidence aliyoiacha mwalimu aliyotoka Bwana Nabi, bado anaendelea nayo. Yanga inakuwa vizuri na imarika, na kadi inavyoenda na mwalimu akiongeza hiki akiongeza hiki, wachezaji wanajua wanachokifanya, ndio matokeo wanayoyapata.
Kwa hiyo Yanga kupotea si leo wala kesho.
Unaelewa? Yaani hata mechi ya jana aliyocheza Yanga na wale nani kule na Tabora United ni mechi ambayo unaona kabisa Yanga alikuwa anapoteza. Lakini utimamu wa wachezaji jinsi walivyojipanga wamepata goli moja. Unaona? Na ndio hilo hilo. Unaona? Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja. Ni heri sana na ni bora sana kuitengeneza timu yenu nje ya uwanja na dakika 90 mwende mkasubirie tu zile dakika 90 za kwenye pichi, lakini mkiwa mmejiimarisha nje ya uwanja mko vizuri zaidi. Unaelewa? Uwezi ukasema mimi nyumbani kwangu napokea wageni wakati kwamba haujiamini hata njia ya kwenda nyumbani kwako kama sio nzuri, kama ni nzuri au mbaya. Unaelewa? Unapokea wageni ukiwa unajiamini kwamba nyumbani kwangu kuko salama, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo mgeni anapoingia nyumbani kwako au ndani mwako ni kitu ambacho cha mwisho anakuja kushuhudia maisha yako ambayo wewe unayoishi kwamba bwana, kumbe Nyami bwana ndo nyumbani kwake hapa bwana. Unaelewa? Lakini uwezi ukasema group umemchukua mgeni huko bwana, twende bwana, mimi hivi na hivi kwangu kuzuri, sawa kwako kuzuri, lakini njia mbovu ya kufika kwako. Unaelewa? Kwa hiyo mazingira yako tutengeneze mechi zetu nje ya pichi ziimarike, unaelewa, na ndani ya pichi wachezaji tuwaache waende wakacheze dakika 90. Viongozi watengeneze nguvu, matawi, wanachama, mashabiki, tutengeneze nguvu kubwa sana ya kuitengeneza hii timu yetu nje. Tuache zalau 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 zinatumaliza. Kuna baadhi ya watu leo ukiwapigia kuna kitu fulani kinahitajika au kuna vitu hivi vinahitajika, mtu anakuambia hiyo kazi ya viongozi, hiyo kazi ya viongozi. Hawa viongozi watafanya vitu vingapi? Hawa viongozi nao wasimamie kwa upande wao, na sisi wanachama na mashabiki tusimamie upande wetu, tuimarishe timu yetu. Hii ni timu yetu. Timu inapofanya vibaya tunaumia wote. Unaelewa? Mashabiki wote, wanachama wote tunaumia. Unaelewa? Watu wanakufa, watu wanaumia, watu wanapoteza vitu vya maana kwa ajili ya hii timu. Kwa hiyo kwa kweli tujitoe kwenye hii timu, na viongozi kwa kweli mimi niwashauri tu kitu kimoja. Twendeni tukasajili wachezaji ambao Watatoa jasho na watavuja damu kwa ajili ya Simba Sports Club, na sio mchezaji ambaye anacheza Simba akili yake iko sehemu nyingine. Huyu mchezaji kwetu sisi hana nafasi na hatahitajika, hata akiwa mzuri kama Messi hahitajiki kwa ndani ya Simba.
Tumalize na ila.